Challenge Definition Tool. Ukiwa umefungua Challenge Definition Canva au Toolkit, page inapokuwa imefunguka kuna sehemu imeandikwa knowledge au elimu. Sehemu hii huwa inatoa taarifa au maelezo kuhusu toolkit. Kwa hiyo hapa kwenye challenge kutakuwa kuna maelezo kuhusu challenge definition. Maelezo haya yanamsaidia mtu kuweza kuelewa matumizi ya Challenge Definition Toolkit au Canva, jinsi gani ya kuweza kuitumia, faida za kuitumia hii toolkit. Pia itakuwa na feedback au maoni kutoka kwa watu ambao tayari wameweza kuitumia hii toolkit. Sehemu ya kulia ya upande wetu wa Challenge Definition Canva inaitwa activities au zile kazi ambazo umezifanya. Sehemu hii huwa inaonyesha kazi zote ambazo tayari umezitengeneza au umezifanya, zitakuwa zinaonekana sehemu hii hapa. Ukiwa unataka kutengeneza kazi mpya, kuna button yetu imeandikwa New Activity au kazi mpya upande wa kulia kwa juu kwenye page yetu ya Challenge Definition Canva. Ukiklik hiyo button, kuna dialog ambayo au fomu itakuwa imetokea kwa ajili ya wewe kusaidia kuweza kuanza ile kazi mpya au activity. Kwenye hiyo fomu unaandika title ya ile kazi yako. Ukishamaliza kuandika title ya kazi yako, utabonyeza button ya kusema tengeneza hii kazi au create activity. Ukiwa umeclick ile button, itakupeleka kwenye Canva ya kwenye mtandao au sehemu ambayo wewe utakuwa unatumia ile Canva ya. Kwenye ile Canva, sehemu ya juu peji yako itakuwa inasema Challenge Definition Canva. Sehemu ya kati itakuwa inaonyesha title ambayo utakuwa umeiandika wakati unatengeneza hii Canva. Sehemu hii pia utaweza kuwa unaitumia kwa ajili ya kuweza kuupdate au kubadili jina la kazi au activity. Sehemu ya upande wa kulia, baada ya sehemu ya wewe kuingiza au kuweza kuupdate kichwa cha Canva au title ya Canva, ni button ya kuweza kuexport hii kazi yako ambayo umeifanya kwenda kwenye PDF file. Tukirudi kwenye Canva yetu, Canva yetu ina column tofauti tofauti, na kila column ikiwa ina swali lake kuu, na kwenye kila swali kuna icon au tuseme alama ambayo inakusaidia wewe kuweza kupata taarifa zaidi kuhusu ile column au lile swali. Ukiklik ile icon au alama, huwa inatokea ka page kadogo ambacho hapo ka page katakuwa kana maelezo zaidi kuhusu ile column. Chini ya lile swali letu kuna button ya kutengeneza note. Ukiklik ile button, kuna fomu itakuwa imetokea. Ile fomu itakuuliza kuhusu title ya ile note, swali pamoja na color au rangi. Chagua swali. Hapa unaweza ukawa unachagua unataka kujibu kwa kila swali au unataka kujibu kwa maswali yote kwa ujumla. Kuna neno limeandikwa general ambalo lenyewe ni kama unataka kujibu swali hili hii column yote kwa ujumla, hautaki kuchagua swali moja moja, au utaamua uchague swali moja moja. Swali sehemu inayofuatia ni ya kuchagua rangi.
Unataka note iwe na rangi gani? Unaweza ukawa unachagua kati ya rangi tofauti, mfano kuna orange, green, yellow, blue na red. Nitakuwa nimechagua green kwa sasa hivi, then nitasema create note. Ukiwa umemaliza kuandika ile jibu lako, kuna button pembeni upande wa kulia ambao utaona click ile button kwa ajili ya kusave lile jibu lako. Hivyo hivyo ukienda column ya pili, ya tatu mpaka column zingine zilizobaki, utakuwa una uwezo wa kufanya hivyo hivyo. Kwenye page yako ya mwanzo kabisa ya tool ya challenge definition, utaona sasa hivi upande wako wa kulia kuna ile activity au kazi ambayo tulikuwa tumeitengeneza, itakuwa inaonekana ikiwa na title yake au kichwa chake, tarehe na masaa ambao ile kazi nimeitengeneza au kazi ambayo mlikuwa mmeitengeneza. Pia kutoka kuna icon tatu, ambao icon ya kwanza ukitaka kuendelea au kuview, kuangalia ile kazi au unataka kuidelete ile kazi yote. Icon ya mwisho ilikuwa ni kwa ajili kwamba unataka kui-export au kutengeneza PDF file ambao utakuwa nalo kwa ajili ya kuprint au kwa ajili ya kuhifadhi wewe mwenyewe. Kazi zako zote zitakuwepo online, hazitokuwa zinafutwa mpaka wewe mwenyewe utaporidhia